Lakini hizi ndoto ambazo tunaziota zinakuwa na maana zake. Sasa leo nitakupa maana ya ndoto mtu atakapoota kwamba anasoma Suratul Anfal. Watu wengi sana wanaota ndoto kwamba wanasoma Qur'an, wanaota ndoto kwamba wanasoma baadhi ya sura, lakini hawajui maana yake ni nini. Sasa hapa anasema katika kitabu chetu hichi anasema waman raa, na mtu atakayeota ndoto kaannahu yaqra'u suratul Al-Anfal, akiota ndoto kama vile anasoma Suratul Al-Anfal, basi razakahu Allahu dhafra, Mwenyezi Mungu atamruzuku akili, tena akili ambazo biaadaihi, akili za kuwashinda maadui wake. Ukiota kwamba unasoma Suratul Al-Anfal, Mwenyezi Mungu atakuruzuku akili za kuwashinda maadui wako, lakini pia atakuruzuku nguvu za kuwashinda maadui wako. Lakini pia warazaka al-ghanaima, na Allah atakuruzuku ghanaima, ngawira, zile mali ambazo watu wanakuwa wanaziacha katika vita. Kwa ukiota kwamba unasoma Sura Al-Anfal, maana yake Mwenyezi Mungu atakuruzuku akili na atakuruzuku nguvu za kuweza kuwashinda maadui wako. Lakini jambo la pili, Allah atakuruzuku ngawira, utakuwa na mali nyingi sana ambazo wataziacha wale maadui wako waliokuwa wakikupiga vita, na wewe utazipata mali zile kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mtu yote atakayeota ndoto kwamba anasoma Suratu Al-Anfal, maana yake kwamba Mwenyezi Mungu atakuruzuku nguvu na ushindi wa kuwashinda maadui wako, lakini pia Allah atakuruzuku nini? Al-Ghanaim, ngawira. Utakuwa na mali nyingi sana ukiwa unasoma Suratu Al-Anfal. Tuombe Allah tufanye pesi, usiache kufuatilia darasa hizi, na hii ukipata basi mpe na mwenzako kwamba ukiota kwamba unasoma Suratu Al-Anfal, maana yake Allah atakuruzuku ushindi wa kuwashinda maadui wako, lakini pia Allah atakuruzuku ngawira, mali ambazo zinatokana na wale maadui wako ambao umewashinda. Tuombe Allah tufanye pesi inshallah, na tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.